Vijana wa kike na wa kiume, binti usiolewe na mtu kwa muonekano wake wa nje, kwa sababu muonekano wa nje kama ndani hayuko vizuri atabadilika. Kuna mtu leo ni maskini, lakini ndani yake kuna utajiri, kesho atakuwa tajiri. Ukisikiliza maneno yake, ukisikiliza ufahamu wake, unajua kabisa huyu tutaenda naye mbali. Kwa binti usiangalie tu ana gari, ana nini, ana hivyo vitu. Kama mtu kwanza hana nidhamu, vyote vitaondoka. Lakini ndani ya moyo wake, saikolojia yake kama haiko sawa, vyote vitaondoka. Vijana wa kiume usiangalie tu nje, huyu binti huyu, ana nini ndani? Mtafika naye wapi? Anaendana na maono yako na ndoto yako? Ndiyo yule ambaye Bwana amemkusudia. Ukiolewa au ukioa kwa sababu ya vitu, vitu vinaisha, lakini pia vitu vinakuja. Jambo la kujua, je, huyu mtu ndani mwake yuko tayari kwenda mahali? Tutafika naye kwenye kusudi letu la maisha yetu? Kuna mtu leo hana kitu, hana kitu, lakini ukimsikiliza maarifa alionayo, jinsi ambavyo anaendelea kujiandaa, ukimsikiliza maneno yake, mipango yake, unajua kabisa huyu mtu ana kitu na atafika mbali.